Mmejipangaje katika maonyesho haya 32 ya kimataifa ya Nane Nane?
Sisi tumejipanga vizuri kwa maana maonyesho haya sasa tunashiriki kwa mzunguko wa tatu. Tumeshakuwa na uzoefu wa kutosha kwa maana ya maandalizi ya maonyesho yenyewe, setup ya uwanja kama unavyoiona inapendeza kabisa, lakini kubwa wale wanaoshiriki, kwa maana washiriki wa moja kwa moja ambao ni waonyeshaji, tunaita kama waonyeshaji. Kwa kweli tumekuwa tukiongeza namba hadi mwaka hadi mwaka, na kuongezeka kwa namba manake kunaongezeka kwa huduma pia ambazo wananchi wetu watakuja kupata katika shamba hili darasa. Tuna washiriki wa ndani na nje, kwa hiyo tunajivunia kwa hilo, lakini tunategemea pia kuwa na ongezeko la wananchi ambao watafika katika eneo hili ili kujifunza mambo mbalimbali ya teknolojia mpya za kilimo, lakini na mambo yanayoendelea katika sekta nzima ya kilimo, mifugo na uvuvi.
Sawa, kama ulivyosema kumekuwa kuna ongezeko la namba. Tunaona mwaka jana waonyeshaji 400, leo mwaka huu tunazungumza zaidi ya 1000 ambao wanatarajiwa kufika hapa. Tunahitaji kutambua pia mmeweka nguvu kubwa kwa vijana na wanawake. Kwa nini mmeweka nguvu?
Tumeweka nguvu kubwa kwa vijana na wanawake kwa sababu vijana kama unavyofahamu ndio nguvu hasa ya taifa hili ambalo tunataka washiriki moja kwa moja kwenye uzalishaji, na sekta ya kilimo ndio ni sekta mama kwa taifa letu. Lakini mzalishaji mwingine aliyoko shambani ni mwanamke. Kwa hiyo tunawalenga haya makundi mawili ili tuweze kuona ile tija tunayotarajia tuweze kuifikia. Kwa hiyo tunayo makundi mbalimbali, tutakuwa na midahalo mbalimbali, lakini tutakuwa na makongamano mbalimbali ambayo yanawalenga wanawake na vijana. Lengo ni kuwafikishia taarifa sahihi zinazohusiana na swala zima la sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo, lakini pia kupata feedback kutoka kwao kuanzia mwaka jana na mwaka huu, wameona tofauti gani, wamepata tija gani na changamoto pia ambazo wanakutana nazo.
Sawa, tunatamani pia kufahamu mwaka huu tumeona kauli mbiu inakwambia tuchague viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Kwa nini wananchi kuna haja wao kuchagua watu sahihi?
Ni sahihi kwa sababu kiongozi ndio mbeba maono. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi anayabeba yale maono bora, na sisi hapa tunazungumzia kilimo, mifugo na uvuvi. Kama utakuwa na kiongozi ambaye hana hayo maono, basi hata maendeleo yenyewe yatakuwa hayapo. Tumeweza kuona ni namna gani Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alivyoyabeba maono. Hata ukiangalia tu ongezeko la bajeti, tunasema hapa kuna kiongozi anayetambua kwamba kilimo ni uti wa mgongo. Kwa hiyo tunamaanisha vile vile tupate timu nzuri ya kuja kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuendeleza kilimo, uvuvi na mifugo.
Kama mwenyeji wetu wa Nane Nane, tunatamani wakaribishe sana Watanzania katika maonyesho haya 32 ya Nane Nane.
Mimi niseme Watanzania wote karibuni Dodoma, makao makuu ya nchi yetu. Dodoma ni fahari ya Watanzania, lakini sio fahari kwa maneno. Tumejipanga vizuri kuwapokea kanda ya kati. Karibuni katika shamba darasa hili, katika maonyesho haya ya kimataifa mzunguko wa tatu, ili muweze kuja kuona na kufurahia yale yote yatakayofanyika katika siku 8 hizi.